Tunaanza na taarifa kwamba wakazi wa kijiji cha Mobamba katika wadi ya Bomatuta, kaunti ya Nyamira, wanaendelea kuishi kwa hofu kufuatia ongezeko la wizi wa mifugo katika eneo hilo, hali iliyowanyima usingizi. Wakazi hao wanalaumu idara ya usalama na kuitaka serikali kuingilia kati. Mwandishi wetu Kombo Alfayo ameandaa taarifa hii.
Wakakuja wakanitoa hapa kwa hii ndeli. Hii haki haki haki, mimi nimeshindwa kuongea haki, kimeshangaa kabisa, nimeshangaa kabisa.
Ni Evelyn Boyani akiwa na majonzi nje ya zizi la ng'ombe wake wa kipekee aliyekuwa akimtegemea kumkimu pamoja na wanawe watano baada ya kumkosa zizini alipoamka asubuhi kama kawaida kumkama.
Hii ng'ombe inanisaidia nakamua maziwa hata lita 10 napeleka shule. Saa hii misindu kama nitafanya aje gaki, natoa kikombe moja natufanyia mtoto chai wanakunywa, wanaenda Mobamba. Mobamba hata maharagwe sijui kupata kupeana hapa watoto waendelee kukula. Hii ng'ombe yangu inanisaidia school fees kutoka form 1 mpaka form 4. Saa hii ndio misindu, kwani nitakuja kufanya aje? Mtoto akuja akaa hapa nje.
Kwa mujibu wa wanakijiji, Boyani ameteseka kwa muda kabla ya kumnunua ng'ombe huyo anayempa kipato. Licha ya kuishi maisha ya kichochole, alifaulu kumnunua kutokana na kufanya vibarua usiku na mchana.
Serikali itusaidie, hii ndio njia watoto walikuwa wanachukua hiyo maziwa kwa zure, na sasa hakuna njia itaweza kumsaidia.
Vile unaona huyu mchi ndio uko maskini sana. Hata shamba hakuna. Huyu mama amestruggle sana.
Wakazi hawa sasa wamezitaka asasi za usalama kuwajibikia kazi yao na kuhakikisha usalama umeimarishwa.
This is about the 50 cow from this area. Watu wanakuja na gari wanachukua ng'ombe. Actually we are appealing to the security. Wana deploy the security because this one is very common. Hapa juzi ng'ombe ngine inaenda inakamuliwa inaenda and hakuna action inakuwa taken.
Kombo Alfayo, TV47, Mobamba, Nyamira.
Asante sana Alfayo Kombo kwa taarifa hii.